Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi kipi tunafunga? Je, naweza mchana au asubuhi kumwogesha mume wangu?
Taban alalaqatu baina az-zawjaini laha hududuha shar'iyya khasatan fi ayami siyam. Mafungamano baina ya mwanamke na mke na mume katika masuala ya ndoa yana mipaka yake ya kisheria na haswa katika wakati wa funga Ramadhan. Kwa hivyo ikiwa mumewe ni mgonjwa mathalan, idha kana zawjuha maridhan fala mani'a min an tughasilahu li'annahu muhtajun ila khidma. Ikiwa mumewe ni mgonjwa mathalan, anahitajia kuhudumiwa, kukoshwa mwili wake mathalan, kwa sababu ugonjwa wake, kwa kuwa hajiwezi, basi hakuna kizuizi kwa yeye kumkosha yule mumewe kwa kuwa anahitajia huduma kama ile. Amma li ajli almulaabati walmudaabati fa innahu laysa laha dhalik. Ama ikiwa ni katika njia ya kuchezeana tu mke na mume, katika kufurahishana na kupeana mambo yale ya kindoa tu, basi hilo asilifanya, hairuhusiwi kufanya vile katika mchana wa Ramadhani, kwa sababu inapelekea kuleta shahwa katika nafsi, na shahwa ni sababu kubwa ya kuharibu ile funga yenyewe. Kwa maana katika hadithi pia imekuja kwamba Mtume SAW aliulizwa kuhusu kumbusu mtu mkewe wakati wa funga Ramadhani, akasema kwamba la, asifanye hivyo. Bibi Aisha anahadithia kwamba Mtume alikuwa akimbusu Bibi Aisha radhiallahu anha, lakini kwa sababu yeye anamiliki nafsi yake. Kwa sisi hatuwezi kumiliki nafsi zetu katika hali za kawaida, si rahisi. Kwa hivyo ni aula zaidi kwamba wasikoshane miili yao wakati wa mchana wa Ramadhani, kwa kuwa kugusana ile miili ni sehemu ya kuleta shahwa, na shahwa ni sehemu ya kupelekea katika jimai, na jimai inapelekea katika kuharibu funga. Kwa hivyo asifanye vile kabisa, wala kukaribia miili yao ya ndani wakati wa muda wa funga, asifanye hivyo, kwa kuwa inapelekea kuvunja ile funga yao au kuamsha shahwa ambazo inapelekea katika kufanya ile kwa mabaya zaidi. Wallahu ta'ala a'lam.